Ni nani? Baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Maisha ya kwenu ni gani? Leo nimekuja nilete damu ya Jesus. Maandiko anasema ya kwamba oh, wakamshinda shetani kwa ushuhuda na kwa damu ya Yesu. Nimezaliwa kwenye familia ya watu hawaoi, na mimi nimeoa na harusi. Nimezaliwa kwenye familia watumishi wamesimama kwenye wokovu, na mimi nimesimama tangu 2005 ninahubiri Injili hata leo nikiwa mtu mzima, tangu nikiwa mtoto mdogo primary, hata leo yuko mtu mmoja anaweza akasimama, yuko mtu mmoja anaweza akafanikiwa, yuko mtu mmoja anaweza akainuka. Nimesema utainuka mpendwa, hata kama walikudharau. Leo umeajiriwa, kesho anga yako inafunguliwa. Ninaongea na mtu mmoja, nikaomba na yeye akaanza kuja kanisani, akaanza kutumikia Bwana, akaanza kufuata Bwana. Oh my God, mwanamke alikuwa 46 years. Huyo mwanamke tuliomba naye akafuata Jesus mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ilipofika mwaka wa tatu akakutana na mwanaume wa saizi yake, akakutana na mwanaume anayefanana naye, sio mwanaume wa kumchezea. Akamwambia yule mwanaume, usiwechezee mimi, niko na watoto sita, utaniwaje? Yule mwanaume akasema nataka niende kwenu. Yule mama akasema kabla hujaenda kwetu nitakupeleka kwa pasta wangu. Akamleta kwangu, ila mimi sikuwa sijaoa. Akaniambia kaka, toto ndio pasta wako. Akamwambia huyu ndiye alisema nitaolewa, huyu ndiye alinitabiria. Ile mwanaume akakuja, nikaongea na yeye, nikaomba na yeye, nikamwambia safari imeanza na mimi niko nyuma yenu nawaombea. Wakaenda nyumbani kwao, ilikuwa ni Kitui, wakaenda kule Kitui, wakaenda wakafanya sherehe zao, wakaenda wakalipa mahari. Ile mwanamke siku alikuwa anafungishwa ndoa, na mimi nikaenda kwa hiyo ndoa. Huyu mwanamke naongea habari yake, kwao ilikuwa ni Mwea, alikuwa ni Mkikuyu, akapata mwanaume wa Ukambani, akaolewa, watoto wake wakasomeshwa. Ninavyoongea saa hii anaishi maisha mazuri, watoto wake wanaishi maisha mazuri. Yuko Mungu kikutana na yeye, hata kama kwenu watu hawaolewi, watakuwa number one. Ninaongea na mtu mmoja, nimekuja.